Mtazamaji, Lynette Makena ambaye alikuwa amerushwa korokoroni nchini Misri amerejea kwao kaunti ya Meru.
Akizungumza na NTV baada ya kuungana na familia yake, Makena alieleza yaliyomkuta ikiwemo kukaa kwa zaidi ya siku 3 bila kutia chakula mdomoni humo gerezani.
Mariana Muli anasimulia kwa kina.
Wiki chache zilizopita, familia ya Lynette Makena ilikuwa ni yenye mihangaiko na huzuni baada ya mwanao kurushwa korokoroni nchini Misri. Lakini hii leo muonekano ndio kama unavyoona, kwani kilio chao kilisikika na mwanao amerejea nyumbani. Masaibu yake Makena yalianza pindi tu alipopata mtoto, na kutokana na majukumu haya ikawa ni vigumu kulipia upya cheti chake cha usafiri, na kama ndoto mbaya, Makena alitembelewa na maafisa wa polisi na kukamatwa.
Wakaingia wakatuuliza ziko wapi passport? Tukasema hatuna. Mara ya kwanza ziko wapi passport? Mimi nikapeana passport yangu, wengine wakasema hawana passport.
Hali ikawa sio hali tena korokoroni.
So unapata tumejifinya ndani ya cell, blacks wamewekwa kando wasishikane na Egyptian. So tukipata tunalala tumejifinya. Ukitaka kugeuka unaguza mtu, unamwambia nataka kugeuka, mnageuka nyinyi nyote. Mimi nimekaa wiki 3, I didn't have food, anything.
Licha ya masaibu yake, Lynette hatimaye yuko nyumbani na familia yake ina furaha si haba.
Tunashukuru NTV pia na washukuru tu sana, mmefanya kazi mzuri mpaka mtoto yangu akarejea nyumbani.
Wakati huo wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha kuna mikakati ya kuwalinda Wakenya wanaofanya kazi ughaibuni, huku Makena akiwatahadhari Wakenya kutolaghaiwa.
Let there be a proper follow-up of whatever, where they are working, what they are doing, who has employed them, and if there is a dispute, then let there be a dispute resolution.
Mariana Muli, NTV.